Ndugu zangu, mimi nilifikiri nichomeke hili kwa sababu kwenye siasa yanazungumzwa mengi, lakini niendelee kutoa wito kwa viongozi ninaowateua wajifunze pia kuridhika na nafasi walizonazo. Nitamshangaa sana IGP kama atakaa tu baba, kama ataondoka hapa aende akagombee Bunda, kwa sababu yeye anatoka Bunda, akawa anaomba ubunge akitegemea nitamteua kuwa waziri. Kwa sababu ningemtaka kuwa waziri si ningemteua tu kwenye nafasi za wabunge alafu nikamteua waziri, lakini nilimteua yeye akawe IGP wa Tanzania nzima. Sasa akiondoka hapa anaenda Bunda, anasema anaenda kugombea, na saa nyingine akaseme kwamba nitamteua kuwa waziri. Kwanza hana uhakika kama atashinda kwenye kura za maoni, na inawezekana naweza akashinda bado nikamfuta, na itatokana na siku hiyo nimeamkaje. Kwa sababu CCM tumeshawahi kuteua mtu ambaye wala hakuwa wa kwanza, nafikiri ni Ndumbaro, naibu waziri wa foreign, alikuwa sio kama watatu, wanne, alikuwa wanne kwa washindi kwenye kura za maoni. Wa kwanza tukamtia cross, wa pili tukamtia cross, wa tatu tukamtia cross, tukamchagua yeye wa nne. Sasa watu hawaelewi historia. Nitamshangaa CDF ajiandae hapa aende akagombee Busega kwa Chegeni akawe mbunge akitegemea nitamteua kuwa waziri wa ulinzi. Ndio maana nasema saa nyingine ni kulizika, hamwezi ukawa na kila kitu, lakini demokrasia iko huru. Kama una uhakika kabisa kwamba ukienda kule utashinda tu, basi nenda, nenda tena, nenda kwa spidi kubwa. Lakini mimi nafikiri saa nyingine ni kulizika. Kila mahali unaweza ukafanya maajabu katika position yako, otherwise huwezi ukawa na kila kitu. Inawezekana huwezi ukawa na kila kitu. Ninafahamu wewe Pima ulikuwa kwenye mawazowazo ya kwenda kumtoa Msukuma kule, sina uhakika, lakini nikasema ngoja nikuteue huku ili kusudi ukitaka kwenda nenda. Bahati nzuri nafahamu fahamu wengi lakini ninachotaka kusema siwazuii kwenda kugombea, ni demokrasi, lakini niwaombe pia mfikirie zaidi kwamba kama una jukumu lako kubwa ambalo unalifanya vizuri na watu wamekuamini, basi litumikie kwanza hilo hata mpaka ulimalize. Inasaidia kwa sababu lengo kubwa sisi ni kujenga Tanzania, na kila mmoja anaweza akaweza mahali popote. Nitakushangaa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Morogoro, uwe na wewe una mpango wa kwenda Monduli kugombea ubunge. Lakini ndiyo demokrasia. Ndiyo demokrasia kwamba lakini najua tuna viongozi wengi wazuri, wachapakazi, wanajitahidi katika maeneo yao. Niwaombe na ninyi mkaige mfano huo, mkachape kazi kwa ajili ya kutatua kero za Watanzania, na hicho ndicho tulichoahidi. Mheshimiwa Waziri na ndugu viongozi, nilikuwa nachomekea tu kidogo kidogo, lakini ninawapongeza sana kwa kuchaguliwa kwenu. Nendeni mkachape kazi, mkashirikiane na Watanzania wote, mkatatue kero zao, ili kero zile zinazowakabili wananchi katika maeneo yenu mkazimalize, na hili ndio tunalolihitaji. Mkamtangulize pia Mungu katika kazi zenu. Nina uhakika Mtaweza katika kufanya hayo.